Kuhusiana na hili hapa lililokuwa linajadiliwa, we know that this is just a starting point again, kama ile ya jana. Sasa tuna mambo mawili sasa, tuna ya jana ya tax, alafu tuna hii ya taxation. The good thing with this one, kama mlivyoambiwa, tumeshaanza kwenda mbali. Tumefanya mikutano zaidi ya mitano na katibu mkuu na wasajili wetu. How do we move? Na hao watu walioletwa hapa ndio ilikuwa picture ya hii study, kwamba study hii ya CSO contribution haiwezi kwenda bila kuwaleta hawa watu wote. Kwa hiyo kama study itakwenda kufanyika itakuwa ni multi stakeholders, yaani hawa wote watu wawepo. Yaani ile survey ile haitakuwa ya kwetu sisi society, itakuwa ni survey ya sisi na hawa wadau wote, ambayo itakuwa ni benchmark. Sasa tukitoka hapo benchmark report ikipatikana, hatutafanya survey tena, itakuwa ni automatic. Hii recommendation ya kwamba tuwe na tracking tool ndio itaanza kufanya kazi hapo. Sasa kuanzia hapo hatutahitaji kutafuta consultant tena, itakuwa kila mwaka tu tunapigwa ripoti. Ikisemekana GDP inapanda, na sisi tutakuwa mule ndani. Wakisema employment ni hii, tutakuwa na humo ndani. Wakija kusema foreign currency, tutakuwa humo ndani. Wakija kusema sijui tumepambana na GBV vizuri, tutakuwa humo ndani. So anything I want to clarify kwamba alitoka sema worry, hofu hiyo sisi tunaita ni risk. Risk ni lazima, haikosekani. Wao walikuwa wanaleta Deus Kibamba na wengine kwamba huenda tukasahau yale mambo mengine tunayofanya kama nilivyosema mama nani ile watchdog role, au tukasahau masuala ya human rights na nini. Actually hiyo ni kawaida. Hiyo tumetake care. Tumechukua muda sana kujaribu kudigest what does it mean national development na contribution yetu tutaitrack vipi. Kwa hiyo tutakwenda mpaka mimi kukaa kwenye TV kuongea kupiga elimu pale kelele au baba, hiyo itakuwa calculated to what extent inakuwa ni contribution to development. Sasa tusije tukaingia kwenye mgogoro wa kusema development ni kuchimba choo na shule tu, ambao tumekuwa tukijaribu kuwaelimisha hata baadhi ya viongozi wetu, jamani, development it entails mambo mengi ikiwemo human rights. Kwa sisi development yetu, definition yetu ambayo tunakwenda pamoja na wadau wetu ni very inclusive, haitaacha mtu yoyote. Uwe unafanya kazi ya kutetea watoto, kutetea nani, unatoa accountability studies, katiba, it will include, it account kila mtu role yako unayofanya, kwa sababu hata kama usipokuwa si umeajiri, si unalipa kodi. Kwa hiyo obvious lazima contribution yetu itakuwa taken. I wanted to clarify this ili angalau isionekane kama we are going, na hiyo sio nyinyi tu, hata leo tulikuwa tunajaribu ku approach, tunasema so you are going to talk about wale wanaochimba, wanaotoa elimu, wanaotoa dispensary, wanaoweka shule, and then mtaonekana sasa sisi tunaoongea ongea huku role yetu haipo tena. Tukaambia yes, hiyo ni risk ya study mojawapo. Tusipokuwa makini, study inaweza kutuletea wale ambao wanafanya nani, lakini I'm telling you, study ikija you will see the vice versa kwamba who is doing great. Sasa kwa kuanzia hapa tumezungumza leo katika three layers. Sisi wenyewe regulators wetu ambao ni nani walikuwa hapa, alafu na self regulation na regulatory body ambao ni NaCoMo. Sasa tunapokwenda inabidi wote kwa pamoja tu take role. Sasa tukianza na sisi ni kwamba as we move here, kila mtu akaanze kuona how do you track, how unajimwambafy vipi wewe katika eneo lako. Yaani wewe kama wewe jukwaa la katiba umeshawahi kujimwambafy vipi kwamba umefanya nini, watu wameelewa, umewahi kutuambia impact yako kwa Watanzania kuhusu katiba. Hiyo tuanze kuifanya thematic ya women development. Nadhani ndio mashirika ya kwanza taifa hili wanaodili na mambo ya GBV na women toka miaka kina mama je, ni mara ngapi tumeshaanza kutuletea maripoti ya kuonyesha your role katika kutransform masuala ya women and gender. Nadhani tuanze sasa kuangalia thematic area ili baadaye wale consultant wakija wakute tayari na taarifa, kwa sababu watachukua taarifa kwetu, watachukua taarifa kwa wasajili ambao wana kila data, watachukua taarifa kule vijijini kule kwa local government. Sasa inatakiwa watukute na sisi tumeshajiandaa. Kwa hiyo it's my call ni kwamba tukitoka hapa tujitahidi kila mtu kwenye thematic area ajaribu kuweka kuangalia impact. Na tumeambiwa contribution tunayoangalia sio activity report, ile impact. Umetoa jiko hili miaka 20, impact yake ni kwenye jamii. How do you take that benefit? Ndio yeye alikuwa anasema jana Seka nani, Seka si nani Jimmy, ile benefit, ile profit, how do we show that profit ya kuwepo wewe kama legal provider for 10 years, unaionyeshaje kwenye jamii? Umekuwa ukikuelimisha watu kuhusu haki za binadamu, how do you show it, ile social capital? Sasa hiyo inatakiwa mniandae na nyinyi Ili maconsultant wakija, hata kama wataweka knowledge zao, lakini basi wakute na nyinyi mmeiandaa. So I wanted to clarify this ili isaidie. Mengine yataendelea kufanyika zaidi, tutaendelea kuwapa taarifa jinsi mkakati ule ambao utakapozidi kwenda. So briefly that's what I wanted to say. Kwa hiyo naomba sasa nitumie fursa hii kukaribishe mgeni wetu rasmi ambaye kwanza tumshukuru, tumpigie makofi, amekaa na sisi mpaka mwisho. Yeye atakuja kutusemea maneno ya mwisho, yatakuwa ni maneno ya baraka, yatakuwa ni maneno ya kutualika tuende kwenye sessions zingine. Na mimi niwatakie kila laheri, niwatakie shughuli nzima jioni. Mungu akitujalia tena tutaonana mwakani. Asanteni sana.